Hao yakijiri, watu 7 wamefariki baada ya mafuriko kubomoa nyumba zao eneo la Ol-Jorai, kaunti ya Nakuru. Na idara ya kukabiliana na majanga kaunti hiyo imeweka eneo hilo katika hali ya tahadhari kutokana na mvua inayoshuhudiwa katika maeneo ya kati ya bonde la Ufa. Tumpate sasa mwanahabari wetu Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Wanakijiji wa Ol-Jorai walikongamana katika boma hili ambamo watu wawili walisombwa na maji ya mafuriko. Mmoja wa walioangamia ni mama wa kambo wa chifu wa kata hii, huku watoto wanne wakinusurika kifo.
Mwendo wa saa 1 maji ilianza kuteremka kwa ile mlima karibu kwa forest ya Eburu. Maji ikakuja kama imepiga ukuta, ikatokea dirisha, ikabeba mama na jirani wake walikuwa wakikaa pamoja, ikalete hadi mahali hapa. Hiyo mama tulimrokota hapa, hiyo mwingine tukamchukua mahala pale.
Mita chache upande wa chini kutoka hapa, Jacqueline Wamboi amerejea nyumbani kwake kukagua hasara aliyopata. Mama huyu na wanawe walinusurika kifo.
Kabisa siwezi kaa hapa. Hii ni kifo kabisa. Na unaona hiyo mawingu lazima itanyesha na inakuja inafuatana hivi.
Maji hayo yaliacha mianya kwenye ardhi na hata kanisa hili halikusazwa. Mabaki ya uharibifu wa mafuriko hayo yakitapakaa kwa urefu wa zaidi ya kilomita 1, nyumba 6 zikibomolewa.
Niwasaidia watu kwa upande ya chakula. Sana sana hizo boma zimeathirika, manake watu wengi boma zao zimebebwa, almost everything imeenda kwa maboma.
Mafuriko ya Jumatatu jioni kutoka msitu wa Eburu ilipitia hapa na nyumba hii ni moja ya zile ambazo ziliathiriwa eneo hili. Wakazi wa hapa wangali na hali ya hatihati huku wakiraiwa wahame katika maeneo ya nyanda za juu.
Waweze kuenda huko juu kidogo mahali hakuna maji mengi ambayo yanapita. Kwa sasa zaidi ya watu 30 wameweza kutoka na wanaendelea kutoka, ndio tumesimamia hapa hiyo mpango.
Idadi ya watu ambao wanaishi kwa hizi vijiji ni kama watu karibu 1000. Kwa ajili tuko na vijiji kadhaa. Lakini wale ambao wameathirika kwa hiyo laini ya maji ni almost 50 household.
Majeruhi 5 wanapokea matibabu katika hospitali ya kaunti ndogo ya Gilgil. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.